PS for Lands and Physical Planning.
Mawasilisho yaliyotolewa na Wizara ya Ardhi na Mipango yanaonyesha kuwa mwaka wa 1984 ekari 100,000 za ardhi zilitolewa na serikali kwa kampuni ya Chakama Ranching Limited kwa madhumuni ya ufugaji. Kampuni ya Chakama baadaye iligawanya ardhi katika vipande viwili, kila moja takriban ekari 50,000. Sehemu ya kwanza iligawanywa zaidi katika sehemu mbili, moja ekari 20,452 na nyingine ekari 33,000. Mwaka wa 1988 sehemu ya kwanza ya zaidi ya ekari 20,000 ilihamishwa kutoka kwa kampuni ya ufugaji ya Chakama hadi kampuni ya New Agricultural Limited na baadaye kugawanywa katika vipande viwili.
We have already established that the unfortunate event took place within LR number 13472/7 and stroke 8.
Mawasilisho yaliyotolewa na Katibu Mkuu wa Ardhi na Mipango Nickson Korir yanaleta umaarufu kwa kampuni mpya New Agricultural Limited ambayo sasa inaonekana kumiliki ardhi ambayo mauaji ya Shakahola yalitokea.
How does a government allocate land to people who you don't know their intention?
We are not aware of any lease to Mackenzie that is registered to us. Part of the reason that contributed to the massacre that happened in Shakahola is that the fact that that land was unoccupied.
Korir aidha ameibua hitaji la serikali kubuni njia ya kutenga na kutumia ardhi ambayo haitumiki ili kuepuka matukio kama yaliyotokea Shakahola.
Actually, when we went to Shakahola, there were no actually proper allocation of looking at settlements and people farming and houses.
The issue of taking advantage, criminals taking advantage of such idle land to commit like what happened, what you are investigating.
Kilichoanza kama vita dhidi ya misimamo mikali ya kidini kimeibua maswali juu ya umiliki wa ardhi nchini. Hii leo awamu ya nne ya uchimbaji wa makaburi ya Shakahola imeanza na idadi ya waliofariki kufikia awamu ya tatu ya uchimbaji ilikuwa 339. Ben Kerera, K24, Nairobi.